Moja kati ya changamoto kubwa ambazo Simba inakumbana nazo kwa sasa hivi ni lawama nzito kutoka kwa mashabiki zao ambao hivi karibuni walikerwa na kitendo cha wao kuachia baadhi ya wachezaji ambao pengine walionekana kuwa na potential kubwa katika klabu hiyo ya Simba. Moja kati ya wachezaji hao ni Fabrice Luamba Ngoma, lakini pia baadaye likaja likaibuka sakata la Deborah Fernandez Mavambo, lakini sasa hivi vuguvugu ni kwamba Mohamed Hussein naye anaondoka. Lakini mbaya zaidi wachezaji wengi ambao wameondoka katika klabu hiyo katika msimu huu ni kwamba anaelekea upande wa pili, anamaanisha Young Africans. Kama issue ya Mohamed Hussein imekuwa ni very sensitive kwa sababu anahusishwa na dili la moja kwa moja kuelekea katika klabu ya Yanga. Kwa hiyo unaweza ukaona ni pressure kiasi gani ambayo mashabiki wa Simba wako nayo, lakini uongozi uko nao, na mpaka sasa hivi hakuna hata mchezaji mmoja ambaye ameshatangazwa kama ni usajili mbadala wa wachezaji ambao wameondoka. Kwa hiyo sidhani kama Simba wanatakiwa kupoteza muda kwa sababu wanatakiwa kujibu maswali ya mashabiki zao pamoja na wachambuzi kuhusiana na kile ambacho kinaelekea ama mustakabali wa klabu hiyo kuhusiana na masuala ya kiusajili, maana inaonekana tu kikosi kinabomoka zaidi kuliko kujengwa. Mchezaji kama Deborah Fernandez, baadhi ya wachambuzi wanadai kwamba hawajaona sababu yoyote ya mtu kama yule kuondoka na mtu kama Joshua Mutale Budo aachwe katika klabu hiyo. Kwa hiyo unaweza kuona ni namna gani ambavyo, lakini huenda pia Simba wamejipanga zaidi kuweza kukamilisha usajili wa majina makubwa kama mchezaji kama Mabululu. Pia nilisikia yuko katika mipango ya klabu hiyo ya Simba, lakini pia wachezaji wengi wakubwa A-class wamekuwa wakitajwa na kuhusishwa na klabu ya Simba. Lakini juzi tumeona Musa Balakonte ametambulishwa Jangwani, na ni mchezaji ambaye alihusishwa pia na klabu ya Simba. Mchezaji huyu anatokea klabu ya CX Function ambayo iliweza kukutana na Simba katika makundi ya shirikisho barani Afrika.